Good afternoon. Good afternoon to everyone that is watching me. Kama kawaida, welcome to my channel. Thank you guys for always coming back to watch my videos. Nawapenda sana. If you are there watching this without subscribing, ensure you are subscribing to my channel because why? Hey, mambo inazidi kuchemka, you guys. I have noticed something about OCS. Na OCS ni msee mwenyewe anajifanyaga hakuna kenye amefanya, you see? Anajifanya hajafanya anything, you see? So, kumbe alikuwa ana poison Senior Dave. Senior Dave ndo alisema yeye mwenyewe, you guys. Kama hujawatch hiyo video yenye alikuwa anaomba before waende kwa mountain, go and watch it. Go and watch it all. Uta understand ni nini naongelelea. Anyway guys, Senior Dave ameweza kusema ukweli chenye kilikuwa kina happen. Si niliwaambia yule OCS, yule DCI ilikuwa fake. I told you. Na mkaona kama ninamuonea. You thought I was joking. But it's the case. Huyu OCS ndo aliajiri huyo DCI. Na alikuwa anadanganya kina DCI Frederick eti wamekuwa na yeye hapo kutoka time yenye alipelekwa huko. Na Senior Dave yeye mwenyewe ali open up akasema ya kwamba huyu DCI mwenye alimleta pale akiwa amemfunga pingu it was the first day kumuona. Yo, he, he, he. Ukweli bado unafichuka. Na ukweli usemwe, you guys. Ukweli usemwe. Reason behind, Senior Dave aliweza kuelezea ni nini kilikuwa kina happen huko. Aliweza kuelezea kila kitu. And kama tujuavyo, Senior Dave is one of the people wenye hawajuagi kuficha sana.
Yes. Hiyo dawa nikikunywa ni kulala, nilikuwa nalala. Na walikuwa wananipea by force.
Hawajuagi kuficha sana. Unajua kama ni mwingine, yes, alikuwa mhumble cause alikuwa anafikiria ama alikuwa anaona kama anaweza uawa aki open up akisema huyu sio yeye, huyu sio yeye, tumekuwa na yeye.
Hata vile nilijipata hapo mimi sijui. Lakini dawa nilikuwa najua hiyo wakiniweka hivyo najipata nimelala. Najipa fahamu. Mr. Dennis,
You see, vitu kama hizo.
you need to arrest that.
Alikuwa anaogopa kusema ile time yenye kina DCI na Epoa Dennis na kina Anita walienda kumuona huko kwa prison. Yeah, alikuwa anaogopa because alikuwa anaona since hawa watu ni strangers na unaona huyu ameajiri DCI fake, they might plan to kill him. That's why alikuwa anafichiria. That's why alikuwa anasema ya kwamba alikuwa amenyamaza, alikuwa amenyamazia na ametuexplainia ni nini ilikuwa ina happen. Kumbe huyu OCS, huyu OCS hata in fact anafaa kukuwa ameshikwa by saa hii, anafaa kukuwa ameshikwa. Reason behind, OCS alikuwa anaenda na wasichana, no, alikuwa anaenda anamwekea, anamkorogea dawa kwa kikombe, anamforce kukunywa, ama time ingine anatuma huyo fake, anaenda watu wenye ameajiri, anaenda anawapea dawa, wanaenda wanakorogea DC, Senior Dave, wanaweza kumpoison. You know this is poisoning. This is like poisoning, by the way. Kitu yenye inatuma utupe fahamu ni kaa kupoison tu. Okay? So huyu OCS alikuwa analeta dawa, anakorogewa, anapatiwa. Na one of these days akipewa hizi madawa, hakutake vizuri. That's why ninawaambia mwende muwatch hiyo video. Kama mtu hajawatch hiyo video, ndo msikuje kuniambia, "Oh, you are saying something it is not there. Oh, you are planning your things." You guys, unajua afadhali niwaambie ukweli. Yes. Senior Dave ni yeye mwenyewe alielezea pale, akasema ya kwamba Time walikuja kumpea dawa, walimpea dawa, hakuikunywa vizuri. So he had everything they were doing. Na of course ni mambo machafu. Yes, walikuwa wanafanya mambo chafu and used to bring ladies huko wanafanya zao, you see, wanafanya vitu zao vituko vituko huko hadi Senior Dave aliwasikia wakimoan. OCS need to be arrested. OCS need to be arrested with immediate effect. 'Cause we kama anaharibia mtu mwenye anajulikana, 'cause Senior Dave ni mse mwenye ako na mafans wengi, na kama ako capable ya kufanya hivyo, je, mtu mwenye hajulikani atafanya aje? More than that, even he could kill, anaweza ua. Na yeye mwenyewe aliopen up, si mara ya kwanza kuua. Yeah. So huyu ni mse mwenye anafaa kukuwa ndani already. Mbona watu wenye hawana makosa wanateseka ndani? Wanateseka, hawana makosa. Watu wenye wako na makosa bado wako free huku nje. Why? OCS need to be arrested with immediate effect. If you support this, make sure you like the video. Like hii video mbio mbio. Watu wenye wana support OCS ashikwe, arrestiwe with immediate effect. Ekeni like kwa hii video. Ekeni like. Changamkeni, changamkeni you guys. And make sure you subscribe to my channel, of course. Hakikisha una subscribe, you like the video. Niambieni hapo chini, what do you think? Did this OCS need to be free? Yeah? With whatever he has made Senior Dave suffer. 'Cause amemfanya akasuffer sana sana. Senior Dave hakufaa kusuffer hiyo time yote remand. Na mbona walikuwa wanamchange change stations? 'Cause yenye unaona hadi yeye mwenyewe hakukuwa anajua kwenye yako, 'cause they used to transfer him from one police station to another, kuzungushwa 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 kuzungushwa, you guys, eh? Alafu mseme OCS need to be free. God forbid. OCS anafaa kukuwa ndani, anafaa kukuwa anaongelelea ndani, anafaa kukula ugali ya jela, you guys. You know, they used to give him food na Senior Dave alishaambiwa usikule kitu chochote chenye wataleta, 'cause they might poison your food. Yes, and that is just exactly what Senior Dave did. Hakuchukua food zao, hakukula. Anyway guys, if you support me by saying OCS need to be arrested, wekeni like. Wekeni like haraka haraka. Anyway guys, meet on my next video. Bye bye. I love you guys.